Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, karibuni kwa tafakari ya siku ya leo. Leo tafakari yetu inaongozwa na zaburi yetu ya wimbo wetu wa katikati inayosisitizia kwamba wanaheri wale waitiio sheria ya Bwana. Umuhimu wa sheria hii unamfundisha mtu hekima, na kweli utashangaa wale wanaokazana kuitambua sheria ya Bwana huishia kuwa na moyo wa hekima mara nyingi, hata zaidi ya wale walio katika kisomo kikubwa cha dunia hii. Utashangaa kuona maandishi ya baadhi ya watakatifu ambao waliyaandika katika sala. Mafundisho yao huvutia zaidi kuliko ya wale wenye elimu ya kidunia. Hata wahubiri wanaosali kabla ya kuhubiri huishia kutoa mahubiri mazuri zaidi. Kweli sheria ya Bwana humfunza mjinga hekima, na kumtii Bwana ni chanzo cha hekima yote. Tumtii Bwana nasi ndugu zangu tupate hekima. Ndio maana utashangaa kuona kwamba wengi wanapendelea kesi zao ziamuliwe na viongozi wao wa dini kuliko hata mahakimu waliopo mitaani. Sheria ya Bwana humfundisha mtu hekima. Wanaamini kabisa wapo karibu na Mungu, watayanena yale yale ya Mungu na wataamua katika haki. Huu ujumbe wa Zaburi unasisitizia vyema ujumbe wa Yohane katika somo la kwanza kwamba ni wale tu wanaoyatii mafundisho ya Bwana wanaweza kuwa na roho wa Bwana. Manabii wa uongo wanaokosa utii, ndiyo maana wanamkosa roho wa Bwana. Sisi tuwe watii na wanyenyekevu zaidi, tuikumbatie sheria ya Bwana na hakika tutakuwa na hekima zaidi. Maisha yetu yamekosa mvuto kwa wengi kwa sababu ya ukosefu wa utii kwa Bwana. Tuzidishe uchaji kwa Bwana, nasi tutakuwa na hekima na mvuto kama wana wa Mungu. Hatuvutii kwa sababu tumemwacha Mungu. Mungu yuko mbali. Mungu humfanya mtu avutie, apendwe. Japo wakati mwingine atapata matatizo, lakini basi wengi ambao wamweka Mungu mbele hugusa mioyo ya watu wengi sana. Yesu katika Injili anasema siku za mwisho wana wa dunia hii bado watakuwa wanaonesha mizaha mizaha tu na kutokujiandaa kama walivyofanya kipindi cha Nuhu. Nuhu aliijenga safina kwa miaka 120, lakini hakuna aliyebadilika hadi ile siku ya gharika na watu kuangamia. Sisi tuache mizaha mizaha, ndugu zangu, kwenye mambo ya Mungu. Mambo ya Mungu tunayafanyia mno maigizo. Tusitumie matakatifu kuficha dhambi zetu. Wengine tunayatumia kufichia uovu wetu. Kama tumeamua kubadilika, tuanze badilike kweli. Mizaha na ukosefu wa maamuzi sahihi yanatuangusha kwa kiasi kikubwa kabisa. Na Yesu amedhihirisha kwamba kutakuwa na uchaguzi. Mnaweza kuwa wawili mahali pamoja, lakini mmoja atatwaliwa na mwingine ataachwa. Wale wenye mizaha mizaha ndio watakaoachwa na wengine kutwaliwa. Tuache mizaha mizaha ndugu zangu, na tusiyafanyie mizaha mizaha na maigizo mambo ya Mungu. Tuache kufanya maigizo na mambo matakatifu. Wengi tumezidisha mno maigizo ya mambo haya. Tusiyatumie kufichia uovu wetu. Ndugu zangu wapendwa, tuwe serious kwenye mambo ya Mungu. Tusisali kimizaha mizaha, tusije tukaishi na wenzetu kimizaha mizaha, tusifanye mambo ya Mungu kimizaha mizaha. Kiukweli ni kwamba tunapaswa kweli tuamue kutoka ndani, tufanye mambo ya Mungu kwa uchaji, ili tuweze siku moja kuona uso wa Mungu, ili siku ikifikia kutwaliwa, sisi nasi tuweze kuchukuliwa. Tusitumie matakatifu kuficha dhambi zetu. Tusitumie kanisa kama sehemu ya sisi watu kutuona kwamba sisi ni watakatifu, kumbe tuna uovu wetu wa siri siri. Hii ni mbaya, tutaumbuka siku moja. Basi ndugu zangu, tuombe neema ya Mungu itusaidie ili tuweze kuwa wema kutoka ndani, lakini zaidi tujue hata kama tuna elimu kubwa kiasi gani, kama sheria ya Mungu haitatufundisha basi sisi hatuna maana yoyote. Hata kama una sijui PhD, doctorate, sijui ni mwalimu, sijui ni lecturer, sijui ni professor, kama usipomweka Mungu mbele, hivyo vyote vitakuwa sifuri tu. Hakuna uprofesa mkubwa kama kuwa na Mungu. Yaani hiyo ndio PhD ya kweli. Yaani kumpata Mungu kwenye maisha yako na kuwa mwalimu wako. Yaani kumfanya Bwana kiongozi wako.
Mfanye Bwana ndiye anayekuongoza. Hii ndio elimu ya juu kuliko elimu zote. Mungu Mwenyezi akubariki na kukulinda, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.